Msuva anakosa timu mpaka sasa hivi eh?
I don't know. Kiukweli sijui. Nafikiri hili linaweza likawa jibu ambalo linaweza likatoka jibu sahihi sana kutoka kwa wanaomsimamia.
Ndio.
Yeah. Nafikiri wakala wake anaweza akawa na jibu sahihi zaidi kuliko mtu mwingine yoyote yoyote yule Ahmed kabisa. Mi binafsi natamani kumsikia wakala wake, ye mwenyewe inaweza ikawa awkward sana kujibu, lakini ukimpata wakala wake, kwa nini mteja wako mpaka sasa ana timu?
Na George Ambangile, kwa upande wako hili likoje? Labda japokuwa hatutakiwi pia kumpangia mwalimu, ni mtazamo wake.
Ya, nafikiri hiyo sentence ya mwisho uliyoongea ndio iko sahihi kabisa. Kila mwalimu wa national team, sio tu wa national team, kocha yoyote ana choices zake, ana chaguzi yake. Yeyote anaweza akaongea. Kuna mtu leo nilimpigia simu, alinitumia tu message, alisema mbona wachezaji fulani na fulani kwa nini wamekosekana? Nikamwambia wewe umetaja hao, nikamtena mimi nikamwambia, nikamtajia wa kwangu, nikamwambia atatokea Abdalla naye atataja wa kwake, atatokea Evans naye atataja wa kwake. National team itakuwa na wachezaji 50 mpaka 60 basi kama ndio hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo ni ngumu sana, yani sijawahi kuona, sio Tanzania tu, sijawahi kuona ni duniani kote kocha wa timu ya taifa ameita kikosi alafu kikawa kwa wale wananchi wa taifa husika kikawa perfect, yani wote wakaridhika.
Kikawaridhisha kabisa.
Mimi binafsi sijawahi kuona, yani lazima tu, kwa nini huyu, kwa nini sio huyu, kwa nini huyu, kwa nini sio huyu? Yani ni lazima utakutana tu na hiyo minong'ono, huwezi kuikwepa kamwe. Kwa hiyo binafsi mimi huwa mara nyingi ninaheshimu tu ile choice aliyoifanya mwalimu, kwa sababu mwisho wa siku wale wote ni Watanzania ambao wameitwa kwenye national team.
Yeah.
Kwa hiyo nikishaanza kusema wewe kustahili, kwanza ninakuwa namkosea yule heshima, kwamba ina maana mimi sina uwezo wa kuliwakilisha taifa langu na mwalimu ameniona nafaa. Na siku zote mwalimu anaita pia wachezaji ambao yeye anaamini wanafaa katika kile anachokihitaji yeye. Haimaanishi yule ambaye hajaitwa labda ni mbaya kuliko yule mwingine.
Yeah.
Naweza nikakutolea mfano rahisi tu. Kwa mfano labda Kibabage, si ndio yupo? Lakini ukiniambia katika ligi yetu hapa kwa mafullback wa kushoto, naweza nikakutajia hata wawili au watatu ambao wameperform vizuri hata kuliko Kibabage. Nitakutajia Abdul Malik wa Namungo, nitakutajia Abubakar Ngalema wa Dodoma Jiji, au wote wameperform vizuri sana kuliko hata Kibabage.
Yeah. Bwana Mungu. Yes, wa Dodoma.
Lakini una understand kwa nini mwalimu anamhitaji yule, yaani mwalimu anamjua zaidi yule.
Yeah.
Kuna kipindi yani hata Wafaransa walikuwa wanalalamika kipindi ambacho kipindi kile Alexander Lacazette wa moto kweli kweli na Olivier Giroud, ilikuwa kipindi mpaka anakaa benchi labda Chelsea hawapati nafasi, lakini Didier Deschamps ndo wa kwake huyo. Kuna kipindi Tite alikuwa analaumiwa, yani Bobby Firmino huko anakiwasha anatoa mpaka Champions League, lakini number one striker wake ni Gabriel Jesus, na umwambii kitu yani that's my number one.
Yeah.
Alisema Luis Enrique hapa, kamwacha Sergio Ramos kwenye mashindano ya Euro.
Yeah.
Sergio Ramos, no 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 thanks, you're not going, hauendi. Na sababu akazitoa ya sababu na za kiufundi kwamba simhitaji huyu, mmoja yuko fiti, hatonipa ninachokihitaji. Yaani makocha siku zote kazi yao ya lawama.
Unafikiri kwa hapa pia ipatikane fursa ya kumuuliza kocha
Mi binafsi
kwa nini huyu kaachwa, kwa nini huyu hivi?
utamuelezea kila binadamu Ahmed. That's, yani,
Kuna mtu hayuko tayari kuelewa, anaamini tu huyu alistahili.
yes, yani it's awkward kwa sababu kazi mi naona ya kocha ni kazi siku zote ya lawama tu, kwa sababu okay, kwa mfano mi huyo mtu alionitumia message aliniambia Sure Boy ana perform vizuri, kwa nini hayupo? Kwa hiyo mwalimu itabidi sasa aanze kuexplain kwa nini Sure Boy hayupo.
Yeah.
Mwingine atakuja atasema kama mimi nilivyotaja, Kibabage alicheza vizuri kuliko Abubakar Ngalema, kwa nini Abubakar Ngalema hayupo? Kwa hiyo itabidi pia aanze kuelezea yes, kwa nini Cleophas hayupo?
Kwa nini Cleophas?
Kwa hiyo pia itabidi aanze kuelezea. Kwa hiyo itabidi aanze kuelezea kila kitu, kila mwishoni utaanza kupangua na kikosi chote kile. Utarudi tena, ngoja, utaanza kuwafikiria watu. Ngoja tuendelee kufikiria tena mchezaji mwingine, mchezaji mwingine. Watakuja tu, yani hao watakuja watasema okay, wewe bwana wewe usiniambie kitu, yule bwana mdogo yule nani yule Nathaniel Chilambo. Ana upande wa kulia kule.
Anakiwasha kweli.
Kwa kila mtu atakuja mwisho wa siku haiwezekani, itakuwa ni chaos tu, kwa sababu kwanza simkataze Mtanzania kuhoji, it's national team, timu yetu.
Ni timu yetu eh.
Kwa kila mtu ana haki ya kuhoji, ila tu ni kwamba sio kila hoja ambayo kocha itabidi yani aitolee maelezo na ifai, kwa sababu vinginevyo Akisema achukue kila jina la Mtanzania ambaye anataja kuhusu mchezaji, akimaliza pale katika ile orodha unaweza kukuta ni wachezaji 60.
Lakini Ambangile, hapo hapo mimi nakukatisha. Mchezaji ambaye tunamzungumzia yupo nje ya mipaka ya Tanzania.
Yeah.
Hayupo Tanzania. Tunajua tunakuwa tunapiga kelele siku zote hapa kwamba mchezaji akitoka nje akirudi nyumbani kuna kitu atakiofa cha ziada, tofauti na hao ambao wanacheza ligi ya ndani tu. Himidi ni mzoefu kwenye hii michuano ya kimataifa. Huoni kwamba angeitwa angeweza kuongeza kitu? Na unajua umri wake unaenda, kuna vijana wengine wengi huenda wanamtazama yeye pia kama mfano.
Yaani sikukatalia hilo hata kidogo, lakini ya ndio maana nimesema kila Mtanzania ana haki ya kuhoji, lakini mwisho wa siku kocha ndio the boss, yeye ana make decision kutokana na kile anachokihitaji.
Yeah, hiyo ndo point yangu.
Kwa kama mtakuwa mnahitaji labda kocha ambaye atakuwa anamuita Himid Mao, by all means, bana kocha tunaomba uondoke kwa sababu wewe umuhitaji Himid Mao, basi tunaomba wewe uondoke, aje kocha ambaye anamuita Himid Mao.
Inabidi amuite na David Richard pia.
Of course mimi Himid Mao mmoja ya mimi washabiki wake mkubwa, kwa sababu najua ni aina ya mchezaji ambaye katika vikosi vingi sana unahitaji aina hiyo ya wachezaji. Sio wachezaji wote wanakuwa skillful sijui nini, unahitaji mtu mwenye ambaye yuko energetic kweli kweli. Yani unajua unaweza ukakiangalia kwa mfano kikosi cha Liverpool, Jordan Henderson sio mmoja ya skillful midfielders vile, lakini atakupa ile energy uwanjani.
Mtu wa kazi.
Kwa hiyo unahitaji sometimes. United waliwahi kuwa katika kila big game, kama sio Ji-sung Park basi ni Darren Fletcher, lakini Fletcher na Ji-sung Park hawako katika class ya Paul Scholes, lakini bado Fergie atawahitaji kuwatumia. Kwa hiyo kuna wachezaji fulani utawahitaji tu katika kikosi chako, lakini sio kila kocha labda pia ana mtazamo huo. Makocha wengine pia wana mitazamo pia tofauti. Kwa hiyo kila kocha pia anaangalia nini ambacho mimi nataka kukitumia kwa ajili ya mafanikio yangu mimi, kwa sababu ikitokea labda tukamchagulia wachezaji akifeli, tumemtengenezea ujue huo mlango ujue, mlinichagulia nyinyi ujue wa wachezaji hao. Na hapo hapo hatutakubali, na sisi tutamwambia lakini wewe si ndo kocha.
Sema ujue yote tisa, ila mi binafsi mi ningependa kuona mchango mkubwa sana wa wachezaji ambao wanaitwa kutoka Uingereza.
Yeah.
Singependa kuona ni wachezaji ambao wanaitwa afu mwisho wa siku tutawashuhudia tu wako benchi alafu
Wamekaa
Yeah, very, very true.
wataitwa tena na tena na tena.
wanatazama.
Mimi natamani kuona wanaleta mchango katika timu ya taifa. Sio, mnanielewa?
Yeah.
Yes, mi ndo hilo la kwangu.
Na huo mchango ujue unatoka Ahmed ni kwamba ili group la wachezaji litaenda katika uwanja wa mazoezi. Kwa kocha atakuwa anaandaa program zake, nini anachokihitaji kifanyike ili uone mchango wao. Maanake kocha atakuwa anakiangalia pale, ataona wewe unatoka Uingereza, Tepsi anakupa a big run for your own money, yani anakuchallenge kweli kweli. Kwa ataona hold on, umetoka Uingereza lakini Tepsi haperform vizuri kwenye training ground. Umeenda kwenye mechi Tepsi, wow, why should you play? Ucheze, utakaa benchi, haijalishi umetoka England. Nilikuleta ili umchallenge labda Tepsi, umchallenge Lelant Lusajo, lakini uwanja wa mazoezi wamekupa a game. Kwenye mechi nimewapa nafasi, wameplay better.
Yeah.
Sorry, kaa benchi tu, kwa sababu wananipa matokeo, sasa nitafanya.
Ndo nachokisema eh. Sasa nauli ya bure kutoka Uingereza afu mambo hapa. Bwana.